Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mganga mkuu mkoa wa Morogoro Dr. Kusirye Ukio ameeleza kuwa hali ya majeruhi 16 katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro ajali ya moto iliyotokea mkoani hapo inaendelea vyema. Dr. Ukio amesema hayo Agosti 19 mwaka 2019 wakati akipokea msaada wa dawa na vifaa tiba toka Chuo Kikuu Mzumbe wenye thamani ya shilingi milioni 6.3, ambapo wanafunzi na wanajamii wa chuo hicho walijichangisha kwa ajili ya kusaidia majeruhi wa ajali ya moto iliyosababishwa na lori la mafuta.
Mzumbe University, na yalishasema mengi. Nadhani sio mara ya kwanza mnatoa msaada. Mlitoa msaada wakati wa matatizo, mmeendelea kutoa msaada wakati wa kutoa huduma kwa wateja walioko na wagonjwa walioko hospitalini, lakini mmeona pia muendelee kutoa msaada endelevu kwa wale wagonjwa ambao bado wako hospitalini. Ikumbuke tu kwamba ugonjwa huu na tiba ni ya muda mrefu. Kwa hiyo vifaa vingi sana vitatumika, lakini hakuna mtu yeyote anajitayarisha kwa ajili ya ugonjwa. Kwa hiyo kwa msaada huu na mingine mingi ambayo tumeshaipokea italengwa katika kuboresha huduma na afya za wagonjwa walioko katika hospitali ya mkoa wa Morogoro. Lakini kumbuka pia Morogoro liko eneo strategic, kwa maana ya kwamba ni eneo lenye magari mengi yanayopita. Kwa wakati mwingine ajali nyingine zinatokea na tunapata majeruhi kama nilivyokwisha sema. Ijumaa tulipata ajali nyingine, lakini tulienda vizuri, na pia tuliomba msaada kwa wadau mbalimbali, nao walijitokeza kwa haraka. Lakini pia pamoja na misaada hii tuna nia ya kwenda mbali zaidi ya kuboresha miundombinu ya kuokoa, lakini pia huduma za dharura katika mkoa wa Morogoro na hasa hospitali ya Morogoro. Kwa hiyo niwashukuru kwa mara nyingine, niwatakie kila laheri na muwe tayari wakati hospitali tu za taasisi mbalimbali ndani ya mkoa. Kwa hiyo nadhani ni mwendelezo tu wa huduma nyingi ambazo na misaada mingi ambayo mmekuwa mkitoa kwa matukio kama haya. Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati tena kwa mara ya mwisho na niwakaribishe pia wakati mwingine. Nashukuru sana.
Mganga mkuu, vipi hali ya wagonjwa waliopo inaendeleaje?
Wagonjwa wanaendelea vizuri walioko hospitali ya mkoa wa Morogoro, wako 16 mpaka sasa hivi na wengine wameshaanza mazoezi. Kwa hiyo tuna imani kwamba wataendelea vizuri hivyo hivyo kama walivyo na watatoka pale watakapotakiwa kutoka.
Ya, sasa hivi tulikuwa na kikao cha kamati ya maafa.
Akikabidhi msaada huo wa vifaa na dawa, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe Profesa Lugano Kusiluka alikuwa na haya ya kusema.
Ndugu mganga mkuu wa mkoa wa Morogoro, sisi jumuiya ya Chuo Kikuu Mzumbe ikiwa ni pamoja na wafanyakazi na wanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe tumeambatana hapa na viongozi wa vyama vya chama cha wafanyakazi, chama cha wanataaluma na rais wa wanafunzi na mimi na wenzangu tumekuja hapa kushirikiana na Watanzania wengine pamoja na wana Morogoro kuendelea kuomboleza msiba mkubwa ambao ulitokea hapa mjini Morogoro kama wiki moja iliyopita na ambapo watu wengi sana walifariki. Sisi kama jamii tunaoishi na tunafanya kazi katika mkoa huu tuliguswa sana na msiba ule, na kwa kweli tulishiriki kuanzia mwanzo, kwa sababu siku ile msiba ulipotokea tulitoa gari letu ya wagonjwa na ilishiriki kupeleka wagonjwa mahututi kwenye hospitali ya taifa Muhimbili. Lakini tarehe 15 pia wafanyakazi wetu pamoja na wanafunzi tulikuja hapa kwa ajili ya kutoa damu ili kuendelea kusaidia katika kuokoa maisha ya wagonjwa ambao wapo hapa hospitalini na sehemu nyingine. Lakini pia tunatambua kwamba kama wiki moja baadaye ilitokea ajali ambayo watu watano tulisikia kwamba walipoteza maisha na wengine majeruhi kama 26 walikuja hapa hospitalini. Kwa hiyo tumeendelea kuguswa, tukaona tuendelee kushiriki katika juhudi za kuokoa maisha ya wale waliobaki, lakini pia kuwapa pole wale ambao wameondokewa na ndugu ya jamaa. Kwa hiyo tumehamasishana, tumechanga fedha ambazo tumenunua vifaa tiba kadhaa kama unavyoona hapa nyuma yetu.
Tuliwasiliana na uongozi wa hospitali kujua ni vifaa tiba. Sisi kama chuo kwa maana ya uongozi pamoja na wafanyakazi na wanafunzi tunaleta hapa leo vifaa tiba ambavyo vinagharimu jumla ya shilingi 6,343,000.
Subscribe MCL Digital.